30 ambazo tunakuletea yale yaliyojiri nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, bila kusahau habari za michezo na burudani. Jina langu ni Maria Baso na ambatana nami nikuletea yote hayo. Tunarudi hivi punde na habari za kitaifa. Na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amepokea ripoti ya kamati iliyoundwa kuchunguza chanzo cha kuungua kwa soko la Karume, ambapo amesema kuwa serikali itafanyia kazi mapendekezo yaliyotolewa na kamati hiyo. Aklem Kumbata na taarifa zaidi.
Akipokea ripoti kutoka kwa kamati iliyoundwa kwa ajili ya kuchunguza chanzo cha kuungua kwa soko la Karume, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema kuwa serikali imeyapokea kwa mikono miwili ripoti ya kamati na watafanyia kazi mapendekezo yote.
Kwa ushahidi wa video tulizoonyeshwa, kwa ushahidi wa presentation iliyofanyika hapa, sasa tumejiridhisha kwamba chanzo cha moto soko la Karume ni mshumaa uliowashwa na mateja. Sasa zile hisia, nani kachoma nini, mmeona wenyewe, tumeelezwa na jeshi la polisi linaendelea na kazi. Sisi hii taarifa tutaifanyia kazi, lakini pili, usalama katika masoko yetu, ili mambo haya yasiendelee kujirudia.
Kwa upande mwingine, Amos Makalla ametoa wito kwa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Dar es Salaam kuhakikisha wanaweka mpango kazi na viongozi wa masoko kwa kutoa ushauri na uwepo wa mazingira rafiki katika masoko.
Nitoe wito kwa jeshi la zimamoto, imefika wakati na wao waweke mpango kazi wa semina ya uongozi wa masoko, wakae nao wawaeleze masoko yetu tuyalindaje. Maana pia semina ni muhimu, sio tu urafiki na jeshi la zimamoto ni pale tunapopata majanga.
Hata hivyo, katibu na mwenyekiti wa kamati Justin Lukaza wamewasilisha ripoti yao iliyoundwa na timu ya watu 11 na kutoa ushauri na mapendekezo juu ya soko hilo la Karume.
Hasara kutokana na mali ya wafanyabiashara. Hatukuwa na rekodi vizuri, lakini unavyoona wawakilishi wao tumekaa tumeongea nao katika makundi yao sita. Kuna wale wa vyombo, mitumba, mamalishe, verehani. Tumekadiria kwa pamoja kulingana na mitaji yao thamani ya shilingi bilioni 7.2 mali hiyo imepotea.
Tumeshauri na tumependekeza serikali ijenge majengo ya muda mfupi yenye mpangilio mzuri wakati inajiandaa kutafuta fedha kwa ajili ya kujenga jengo la kisasa lenye kuchukua wafanyabiashara wengi. Pendekezo lingine katika hilo hilo la mipango ya muda mfupi ni kwamba serikali iandae mchoro, itaandaa mchoro na kuratibu zoezi la ujenzi wa vibanda kwa gharama za wafanyabiashara wenyewe.
Ilikuwa ni tarehe 16 Januari soko la Karume liliteketea kwa moto, ambapo chanzo chake ikielezwa kuwa ni mshumaa uliokuwa ukitumiwa na mateja na kusababisha mali zenye thamani ya shilingi bilioni 7.2 kuteketea na kusababishia pia serikali hasara. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam amewaruhusu wafanyabiashara katika soko la Karume lililoungua kufanya biashara kwa utaratibu uliowekwa. Shakira Mtambo ana ripoti zaidi.
Ikiwa zimepita siku takribani 8 tangu soko la Karume kuungua moto, ambapo wafanyabiashara hao walibaki na sintofahamu kuhusu kuondolewa katika eneo hilo, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam na mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa huo Amos Makalla amesema wafanyabiashara hao watabaki katika soko hilo.
Mheshimiwa Rais wenu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan ameniambia mkuu wa mkoa waruhusu warudi. Na yeye Mama Samia Suluhu Hassan anathibitisha kauli mbiu yake, kazi iendelee. Ila akaniambia muwaratibu wasirudi kiholela.
Aidha, Makalla amesema pia hakuna mwekezaji yeyote atakayekuja kuwekeza katika soko hilo.
Zushwa mambo mengi kwamba serikali sasa imepata mwekezaji wa kuja kuwekeza katika lile soko. Nataka nirudie tena kuhakikishia jambo hilo halipo. Serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan inawajali na kutambua mchango mkubwa wa wafanyabiashara wakubwa na wadogo kama nyinyi mlioko hapa.
Nao baadhi ya wafanyabiashara katika eneo hilo wameeleza jinsi walivyopokea kauli hiyo na kuwa wapo tayari kujenga kwa gharama zao.
Nimepokea kwa uzuri kwa sababu tulikuwa tuko kwenye kitandawili. Hatukopo, hatujui tunaelekeza wapi, tunaelekea wapi, kwa sababu ofisi zetu zimeungua, mali zimeungua na hatuwezi, hatuna hata tunaanza upi wapi. Bora pale pale tunajua tutaanza vipi kuliko tukienda sehemu nyingine. Maana kwenda sehemu nyingine unaanzaje? Unakuwa mgeni, mifuko haina kitu, hauko peke yako, au sio bwana? Unatoka nyumbani una mke, una watoto wanasoma. Sawa bwana, nimepokea vizuri.
Kwa maana tukutegemea, sababu kila mtu alikuwa anatoa kauli zake. Kwa hiyo hatujajua kama kweli sisi tutarudi pale ama itakuwa ndio basi tena.
Lakini sasa mnajenga kwa gharama zenu, hamuoni kwamba labda inaweza ikaathiri watu wachache?
Haina shida, sababu sio mara ya kwanza. Hii ni mara ya tatu sasa. Mara kwanza tulijenga wenyewe, tukaendelea na shughuli zetu, mara pili tumejenga wenyewe na tukuona msaada wowote. Ili tulio tumeruhusiwa na rais, pia tunashukuru kwa sababu serikali iweze kutujengea mpaka wamalize. Sisi ndani ya miaka 2 au miaka 3 tunaishije?
Na furaha kubwa sana kwa sababu hizi siku zote 7 tulikuwa kama tuko jangwani, jangwa ambalo halina mti, halina maji, halina chakula. Lakini leo Mungu amejibu maombi yetu. Sisi wakina mama tulikuwa tunaamka saa 8 za usiku tunaomba Mama Samia atusikie, na kama mwanzo mlivyotuoji tuliwaambia, kwa kuwa tunajua yeye ni mama kama sisi, atatusikia. Tunaomba mumpelekee salamu zetu.
Kweli kauli ya mkuu wa mkoa aliyoitoa leo, mimi kama mimi kiukweli nimefurahia sana. Alafu ni kauli ambayo mimi kiukweli ilikuwa inanipa utata sana kabla hatujafika hapa siku ya leo ya maamuzi. Lakini kiukweli kabisa baada ya kuongea vile kwamba mnatakiwa mrudi kwenye sehemu zenu, kiukweli mimi nimechukulia hilo swala ni swala zuri sana na nimefurahi sana.
Mtazamaji, hapa ni eneo la Karume ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alikuwa na mkutano na wafanyabiashara takriban 3779 wa soko la Karume. Na katika mkutano huu mkuu wa mkoa ametoa tamko la kwamba wafanyabiashara hao wabaki katika eneo hilo wakiendelea kufanya biashara na kujenga kwa gharama zao. Nikiripoti kutoka eneo la Karume jijini Dar es Salaam, mimi ni Shakira Mtambo.
Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameagiza wamiliki wa maduka binafsi ya dawa iliyopo ndani ya mita 500 kutoka vituo vya afya nchini kuyaondoa ifikapo Juni 30 mwaka huu. Tupate taarifa zaidi.
Lakini maduka ya nje dawa zipo. Tena hili nimerudi wizarani, tulitengeneza kanuni, maduka yote ya nje ya dawa yanatakiwa kuwa nje umbali wa mita 500. Kwa hiyo sheria hii niliipitisha kabla sijaondoka wizarani. Kwa hiyo maduka yote na watumia salamu yaliyo ndani ya mita 500 ndani ya hospitali nchi nzima tunakwenda kuyaondoa. Tunakwenda kuyaondoa maduka ya dawa yote ndani ya mita 500 ndani ya hospitali yako kinyume na sheria, kwa sababu dawa hakuna. Lakini kwa nini maduka ya nje dawa zipo? Haikubaliki. Kwa hili pia niko na mfamasia mkuu wa serikali. Kanuni tulizipitisha 2019, tunakwenda kuzisimamia, kuzitekeleza.
Na jeshi la polisi mkoani Mwanza linawashikilia watu watano kwa tuhuma za kuhusika na mauaji ya wanawake watatu wa familia moja waliouawa kwa kukatwa mapanga na kisha miili yao kutupwa mtoni. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Ramadhani Ngazi amesema kuwa miongoni mwa watuhumiwa hao watano yupo mke na mume ambao ndio wanadaiwa kupanga na kuratibu mauaji hayo. Atupate taarifa zaidi.
Mwezi wa kwanza mwaka huu 2022 Majira ya saa 5:30 usiku kutokea mauaji ya kutisha baada ya watu watatu wa jinsia ya kike kuuawa kikatili kwa kukatwa maeneo mbalimbali ya miili yao na kisha miili hiyo kutupwa katika bonde la mto Jerris maeneo ya Meko hapa jijini Mwanza. Kufuatia tukio hilo, timu ya kuchunguza taarifa mbalimbali, intelligence team, iliundwa, halikadhalika na timu ya operation. Kwa siku hiyo kazi ilianza ya kuwatafuta watu ambao walipanga na kutekeleza mauaji yao. Usiku ule alikamatwa mtu mmoja ambapo alisaidiana polisi, na katika mahojiano maalum katika chumba cha mahojiano mtu huyo alikubali kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi. Alionyesha ushirikiano wa kutosha, cooperation. Lakini vile vile alitueleza kwamba baada ya kutekeleza mauaji hayo, wauaji waliiba mali mbalimbali za wale marehemu, ambapo ni pamoja na friji, godoro, TV mbili pamoja na redio. Kwa hiyo walifanya mauaji na baadaye wakaenda wakaiba vitu hivyo, na nitaenda kuonyesha hapo. Kufuatia taarifa za mtu huyu ambapo alikubali kushirikiana na jeshi la polisi, basi tulifanikiwa kuwapata watu watano ambao hao ndio walipanga mauaji na kisha kuyatekeleza mauaji hayo usiku wa tarehe 18 saa 5:30 usiku. Watu waliokamatwa na jeshi la polisi ni kama hawa wafuatao. Mtu wa kwanza ambaye mwenyewe ndo alishika panga anaitwa Thomas Jilala Songai. Huyu ana umri wa miaka 26, ni mkazi wa Utemeni Buhongwa hapa jijini Mwanza. Mwingine alikuwa ni mke wake, yaani huyu Thomas na mke wake walipanga mauaji yao na kuyatekeleza. Mke wake anaitwa Hajiri Thomas, ana umri wa miaka 23, yeye ni fundi cherehani na anaishi hapa Buhongwa jijini Mwanza. Mtu mwingine ni Douglas Vincent Malingwa, ana umri wa miaka 31, anafanya biashara kuuza duka la vifaa vya umeme na ni mkazi hapa Buhongwa. Mwingine mtuhumiwa tuliomkamata ni Emmanuel Charles Rugaila, umri wa miaka 36, yeye ni operator wa mitambo katika mgodi wa Mwadui na ni mkazi wa Meko Kusini hapa jijini Mwanza. Na mtuhumiwa tano anaitwa Emmanuel Matthew, ana umri wa miaka 19, mkazi wa Buhongwa na hana kazi maalum. Kwa watu hao watano walipanga mauaji hayo na baadaye kuyatekeleza. Na tulipohoji kiini cha mauaji yao, ile motive yao, kwa nini walitekeleza mauaji hayo, walisema kwamba walikuwa na mgogoro wa biashara kati ya familia ambayo imeuawa, ambayo hasa sasa ilikuwa ikifanya biashara kuuza nafaka ikiwemo maharage kutoka kule Kasulu na mkoa wa Kigoma kwa ujumla na kuleta hapa Mwanza. Na hii familia ambayo imetekeleza mauaji hayo ndio ambao walikuwa wakipokea oda ya kununua maharage na kukusanya kule Kigoma kumpatia huyu mama ambaye ameuawa. Sasa kwa madai na kudaiana, ndipo hii familia ambayo ilikuwa imepewa hela ya kukusanya maharage kumletea huyu mama, wakaona kwamba wameshakula hela za watu na hawana uwezo wa kulipa, wakaamua kumuua huyu mama pamoja na familia yake. Na muda sio mrefu bado wakamilisha sehemu nyingine ya upelelezi ikiwemo DNA, ikiwemo fingerprints na wataalamu wengine ofisi za kiutaalamu. Tukikamilisha kupata majibu yake, basi watuhumiwa watatu.
Naam, halmashauri ya wilaya ya Bagamoyo mkoa wa Pwani imependekeza bajeti ya zaidi ya bilioni 38 kwa mwaka 2022 ili kukamilisha miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi wa wilaya hiyo. Sofia Malaki na mkusanyiko wa habari hiyo.
Bajeti hiyo imesomwa na diwani wa kata ya Kerege katika kikao cha baraza la madiwani wa wilaya hiyo cha kupokea taarifa na kujadili mapendekezo ya bajeti na mpango wa mwaka wa fedha 2022-2023.
Ni ruzuku ya miradi ya maendeleo ambayo itakuwa na bilioni 6 milioni 188 996 na 25 na senti 55. Kwa mazingira hayo, jumla ya ruzuku kutoka serikali kuu ambayo ina OC, PE na DEV ina jumla ya milioni 33 565 372 65 na senti 55. Kwa hiyo jumla ya bajeti yetu yote ambayo tunakwenda kupambana nayo 22 23 ina bilioni 38 166 411 37 na senti 55. Kwa heshima na taadhima, waheshimiwa wajumbe, naomba kuwasilisha kwenu.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Mohamed Usinga ameshukuru baraza hilo kwa namna linavyoendelea kutekeleza majukumu yake na kuhakikisha baadhi ya mapato yanayopatikana yanaelekezwa katika jengo jipya la halmashauri hiyo, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri hiyo Shauri Selenda akiomba ushirikiano kufikia malengo hayo.
Lakini niwashukuru waheshimiwa madiwani wenzangu kwa kukubali mapato yetu ya ndani nusu yake kwenda kuipeleka kwenye hilo jengo jipya la halmashauri. Na huu ni mpango wetu. Mwaka jana tumepeleka milioni 400 Kayosi kupitia mapato yetu ya ndani, na mwaka huu tunapeleka milioni 500 kwa ajili ya kujenga jengo jipya la halmashauri. Lakini tunazo milioni 40 tunataka kununua mashine za kisasa, tuanze kufanya yadi ya matofali kama benki vile, tuwe tunafatua, na wakati mwingine miradi yenu tunafatua. Kwa tutafuta eneo zuri, tutaweka umeme, tutaweka maji ya uhakika, tutakuwa na vijana imara, tutafatua matofali yetu wenyewe. Wakati mwingine miradi itakuwa inakuja, si tayari tuna matofali ya kutosha, tunaingia tu moja kwa moja kwa ajili ya utekelezaji. Lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, kama alivyosema wenzangu, ameendelea kutuunga mkono.
Niseme bajeti hii ambayo tumeipitisha leo, ile ni bajeti. Bajeti maana yake ni tarakimu tu, lakini ili sasa iende kwenye utekelezaji inahitaji tuweze kuisimamia wote kwa pamoja ili kuweza kupata makusanyo. Ukiangalia tuna pesa pale karibu bilioni 4.6 za kukusanya. Sasa wakati tumepanga bajeti ya bilioni 38 na miradi yote ambayo tumeizungumzia hapa, waheshimiwa madiwani na wote tuliopo, ni kwamba hii bajeti ili tuweze kutekeleza ile miradi lazima tufanye makusanyo kwenye bajeti yetu. Kutokana na hilo, inahitaji sana kuwasimamia wazabuni wetu wanaofanya makusanyo, kuwasimamia watendaji wetu wa kata, kuwasimamia wataalamu, lakini wataalamu wetu kuna kamati ya task force kuweza kusimamia mapato ya halmashauri.
Katika kikao hicho, mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Zainabu Abdalla akawa na haya ya kusema.
Na sisi kama kamati ya usalama tumekubaliana tutafanya ziara ya kukagua vyanzo vyote vya mapato kwenye halmashauri yetu ili tuweze kubaini mapungufu, tushauri, lakini tuelekeze, na kama kuna masuala ya kuchukua hatua basi tuweze kuchukua hatua. Lakini si sahihi kwa mtu anayekusanya mapato akae na hela mfukoni ndani ya masaa 24. Yaani ikipita 24 inatakiwa hela iwe tayari imewekwa kwenye akaunti. Lakini pia maelekezo ya serikali ni marufuku kutumia fedha mbichi. Yaani kama hela haijaingizwa kwenye akaunti, mtu sasa amekusanya, afu akaja mkurugenzi nipatie, hiyo hairuhusiwi. Inatakiwa kwanza hela ingie kwenye akaunti, alafu kama kuna matumizi mengine yafanyike wakati hela iko wapi? Iko kwenye akaunti.
Huku katibu wa Chama cha Mapinduzi CCM Yusufu Ramadhani akiwaomba madiwani hao kushughulikia changamoto za wananchi.
Matatizo haya nadhani Bagamoyo zimejengwa shule nyingi sana kwa fedha za COVID ambazo moja kwa moja alielekeza huko, lakini hapa nimeona katika maandiko mbalimbali, lakini hata mbunge naye amesema kwamba kuna miradi mbalimbali serikali kuu inaileta Bagamoyo. Sasa hii fursa tuitumie vizuri. Hii fursa ya Bagamoyo wenzetu wanaitaka, lakini hawaipati. Lakini kama imani imeelekezwa, basi tuitumie vizuri ili kuboresha maisha ya wananchi wetu. Na niwaombe sana tuwe sehemu ya kutatua migogoro ya wananchi na kuwaletea maendeleo, na tusiwe sehemu sasa ya vikwazo na kuanzisha migogoro ya wananchi au tukawa sehemu ya migogoro hiyo.
Nikiripoti kutoka Bagamoyo mkoani Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na katibu mkuu wa chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu amesema kuwa chama hicho kitafanya mkutano wake mkuu maalum Januari 29 utakaotumika kuchagua viongozi wa chama akiwemo mwenyekiti taifa. Taarifa zaidi na Joan Mtawa.
Ameyasema hayo katika makao makuu ya chama chao, huku akisisitiza mambo matatu kuwa yatafanyika ikiwemo uchaguzi wa kujaza nafasi ya viongozi akiwemo mwenyekiti.
Niaba ya chama cha ACT Wazalendo, ninapenda kuchukua fursa hii kuutangazia umma wa Tanzania pamoja na dunia kwa ujumla kwamba chama cha ACT Wazalendo kinatarajia kufanya mkutano mkuu maalum utaofanyika tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2022 katika ukumbi wa Mlimani City hapa Dar es Salaam. Mkutano mkuu maalum umeitishwa kwa sababu tatu. Sababu ya kwanza, mkutano huu umeitishwa ili kujaza nafasi za mwenyekiti wa chama taifa, makamu mwenyekiti wa chama taifa, pamoja na nafasi moja ya mjumbe wa halmashauri kuu ambazo zipo wazi.
Kwa upande mwingine, Shaibu ameongeza kwa kusema kuwa katika siku hiyo kutakuwa na uzinduzi wa programu ya ACT Kiganjani na kuzinduliwa utaratibu wa kusimamia serikali nje ya bunge.
Mkutano mkuu maalum utazindua rasmi programu ya ACT Kiganjani ambayo inalenga kufanya mageuzi ya uendeshaji wa chama chetu kukiendesha kisasa. Na sababu ya tatu, mkutano mkuu maalum utazindua programu ama utaratibu wa kuisimamia na kuiwajibisha serikali nje ya bunge.
Aidha, amesema kuwa mgeni rasmi katika mkutano huo atakuwa Nelson Chamisa ambaye ni rais wa chama cha MDC Alliance cha Zimbabwe.
Kwa maana ya mgeni rasmi, tumempa heshima ya kipekee ndugu Nelson Chamisa ambaye ni rais wa chama cha MDC Alliance, chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe, kuwa mgeni rasmi wa matukio ya uzinduzi wa ACT Kiganjani pamoja na mkutano mkuu. Tunaamini kwa heshima yake katika siasa za kikanda, kwa maana ya kusini mwa jangwa la Sahara pamoja na Afrika kwa ujumla na kidunia, ndugu Nelson Chamisa anastahili kupata heshima hii ya kuwa mgeni rasmi wa mkutano maalum wa ACT Wazalendo.
John Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji wa Mlimani TV, sasa tuyaangazia leo yaliyojiri nje ya mipaka ya Tanzania, ambapo milio ya risasi imesikika karibu na makazi ya rais wa Burkina Faso baada ya wanajeshi kuasi katika kambi kadhaa wakidai kuondolewa kwa viongozi wakuu wa kijeshi na kuwezeshwa zaidi katika mapambano dhidi ya waasi wa Kiislamu. Tupate taarifa zaidi katika meza kuu ya habari za kimataifa.
Wakazi pia wameripoti kuona helikopta ikipaa juu ya makazi binafsi ya Rais Roch Marc Kabore katika mji mkuu wa Ouagadougou. Hali hii imefuatia mirindimo ya risasi mapema Jumapili katika kambi kadhaa za kijeshi na kusababisha hofu ya mapinduzi mengine katika kanda tete ya Afrika Magharibi. Wakati huo huo, waandamanaji wanaopinga namna serikali inavyoshughulikia uasi wa wafuasi wa itikadi kali waliyachoma moto makao makuu ya chama tawala mjini Ouagadougou, lakini serikali imekanusha uvumi juu ya mapinduzi na orodha ya madai yaliyotolewa na wanajeshi waasi haikutaja jaribio la kumuondoa Kabore. Na mdandia ndege mmoja amegundulika akiwa hai katika eneo la matairi ya ndege iliyotua kwenye uwanja wa ndege mjini Amsterdam ikitokea Afrika ya Kusini. Polisi wa Uholanzi wamesema mwanaume huyo alipelekwa hospitali akiwa katika hali nzuri na kwamba sio jambo la kawaida kwa mtu kunusurika akiwa katika eneo la matairi ya ndege kutokana na baridi kali na kiwango kidogo cha oxygen wakati ndege inapokuwa juu kabisa. Ndege hiyo ya mizigo ilisimama mjini Nairobi kabla ya kuendelea na safari yake ya Uholanzi na haijulikani iwapo mwanaume huyo alidandia ndege hiyo nchini Afrika ya Kusini au Kenya. Rehema Gohage, Mlimani TV, elimu kwanza.
Mwisho habari za kimataifa, na sasa ni wasaa wa mapumziko mafupi. Tukirejea tunarejea na habari za michezo na burudani. Nakumbushe tu jina langu ni Maria Baso, na unaweza kupata yote haya kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram Mlimani Official, YouTube Mlimani TV UDSM. Tunarejea hivi punde na habari za michezo. Endelea kubaki nami.
Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi.
Na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Naam, tumerejea baada ya mapumziko mafupi na sasa niwapeleke viwanjani ambapo mara baada ya Nigeria kuondolewa katika michuano ya kimataifa ya Afrika, kocha wa kikosi hicho Augustine Eguavoen ametangaza kujiuzuru. Mwanahabari wetu Daudi Kashinje na taarifa zaidi. Naam, hatuna la ziada basi kufikia hapo. Nikukumbushe tu unaweza kuyapata yote haya kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram Mlimani Official, YouTube Mlimani TV UDSM. Jina langu ni Maria Baso. Mpaka siku nyingine na wakati mwingine, endelea kuwa na siku nzuri. Nikukumbushe tu tunaweza yote katika yeye ambaye anatutia nguvu. Huyo si mwingine bali ni Mungu. Endelea kuwa na imani kwamba kila kitu kinawezekana. Kwa heri.